Ni furaha kiasi gani kuona ndoto ambayo pengine ulikuwa nayo kwa muda mrefu imekuja kutimia?
Ya, ni furaha kubwa kwa sababu kama nilivyoeleza pale, ilikuwa ni kitu ambacho kina tension kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wa michezo kote nchini na duniani, kwa sababu hapa kati kumekuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu jezi ya Simba Sports Club. Sasa nashukuru Mungu tumeweza kumaliza na hadhira yote imefurahia.
Naona tabasamu kubwa. Hili pia linaonyesha pengine kilele cha furaha kutokana na ugumu wa mchakato ulivyokuwa hapo mwanzo. Unaweza ukatujuza ugumu ulikuwa wapi hasa mpaka kuja kufanikisha hichi tunachokiona leo?
Ya ugumu ni mkubwa kwa sababu kuandaa jezi ambazo zinaenda kutumika katika msimu katika klabu kubwa kama Simba Sports Club ni changamoto kubwa, kwa sababu muda wote unafikiria jinsi gani ambavyo wanasimba na mashabiki wataenda kupokea jezi wao wenyewe, na vile vile ni kwamba wakati sasa mko kwenye process, yani kuanzia design, unapoletewa design huwa sisi tuko na Diadora, lakini Diadora haamui tu yeye mwenyewe, anafanya design lakini anakuletea, unaangalia. Sasa unaangalia, unaona hii kweli ikienda, yaani unajaribu kuchukua mawazo ya watu wengi kwamba je, hii ikienda kweli, je, wana Simba wataipenda au reaction itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi ambavyo kunaumiza akili.
Sasa moja kati ya changamoto hizo ni hapa katikati kusambaa kwa zile picha ambazo zilikuwa zina muonekano wa jezi hizi. Kwako wewe ilikuwa ni headache kiasi gani baada ya kuona kile ambacho kimeonekana?
Nipende kusema kwamba of course ni headache unapata, lakini nilikuwa niko very confident kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile mock-up ambayo ilitumika na hata material ambayo ilikuwa inatumika, niliona kabisa si material ambayo sisi imetumika kutengenezea jezi yetu.
Kwa ni tofauti.
Ya quality ni tofauti. Nadhani umeona kitambaa chetu. Kitambaa chetu ni Clear Version number 1. Ni kitambaa ambacho kama nilivyosema jezi anaivaa Arsenal, Barcelona, Man City ni sawa na jezi anaivaa Simba Sports Club, kwa sababu ni jezi ambayo iko kwenye viwango vya kimataifa. Kwa ukiangalia kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona.
Oh, Pascal David.
Jezi zipo nadhani mmeziona.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimevuja, kuna namna zina utofauti.
Ni very yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo ninavyozungumza, sisi jezi zetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazoziona, unaona logo ya Simba Sports Club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mo Kora ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, JAYRUTTY ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubatuka wala kuharibika.
Labda mkurugenzi, ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Naomba hilo swali nisiweze kulijibu kwa sasa kwa sababu factors ni nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watahitaji waangalie inavyokaa, yaani kwa hiyo kuna mchakato mwingi sana ambao unaendelea. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, kwa sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza akaja kwa kupreempt ili kuhariibia biashara yako, lakini uzuri wenyewe kizuri cha jiuza na kibaya cha jiuza.
Unadhani ni mbinu ya makusudi labda ya wapinzani na watu ambao wana nia ovu na wewe?
Mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu, so naelewa mbinu za kibiashara. Kuna mbinu safi za kushindana na kuna mbinu ovu za kushindana, so naelewa.
Mwitikio unakupa hamasa kiasi gani ikiwa ni mwaka wa kwanza?
Kiukweli mwitikio ni mkubwa na hii inanipa moyo, na hii niseme kweli kwa wanasimba, wanunue jezi original. Tumejaribu kuleta vitu ambavyo ni tofauti, tumejaribu kuweka balance, tumejaribu kuweka njia ambayo wanasimba na wapenda michezo nchini wataona, kwa sababu unaponunua jezi original unasupport klabu yako, unasupport nchi yako, unasupport mashabiki wa timu yako. Leo hii wanasimba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka JAYRUTTY. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio? Lakini kama mtatuangusha katika jezi, Kununua jezi fake, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuingia klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunategemea kufanya biashara nzuri na tufanye yale yote ambayo
Bado kuna miaka mingine minne mbele. Nini unawaambia wana Simba na unawaahidi nini?
Wanasimba kwanza wafurahie. Sisi ni watu ambao kwanza hatupendi kuongea sana, tunapenda kufanya vitendo. Tunataka kuleta kile ambacho Simba inatarajia kutoka kwetu. Tuliahidi tukasema mwezi wa 10 tutaleta basi, kweli tutaleta basi zuri la kisasa mwezi wa 10 mwishoni itafika hapo. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kutokana na hii engagement ambayo tuko nayo sisi na Simba, kwamba wana Simba wanapotusapoti katika bidhaa zetu, basi na sisi tunawasapoti wao zaidi na zaidi na zaidi. Tunarudisha kile ambacho tumepata out of their support.
Wakati unakabidhiwa hii tenda na umeshinda hii tenda, moja ya ahadi yako ilikuwa ni, ahadi zako zilikuwa nyingi. Moja ya ahadi yako ilikuwa ni kusajili mchezaji, kuleta basi.
Ni kweli, ni kweli.
Dirisha la usajili linaenda ukingoni kufungwa na lipo mwishoni. Tumesha kabidhi na umeshaleta ile ahadi yako ya mchezaji?
Kiukweli bado ahadi ya mchezaji na wote mnafahamu, na nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana inafanyika, unatakiwa kuelewa, si ndio? Kazi kubwa inafanyika.